Allah ambaye ametujalia mimi na wewe kuwemo katika umma uliokuwa bora kabisa, umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni mara ya pili mimi kuja kusali katika msikiti huu. Namshukuru Allah amenikutanisha na ndugu zangu, wengine wananikumbuka na kupata simu zao kutoka hapa Potoa mara nyingi tu. Nashukuru kwamba nimekutana na nyinyi tena baada ya kipindi kirefu. Mimi nimeitwa kuja kukusalimieni, sikuletwa hapa na ndugu yangu kuja kuzungumza na nyinyi. Kwa hivyo mimi nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah, huyu ndo Shekhe Fikirini Majaliwa, ni wengi mnamkumbuka kipindi chetu kile cha mihadhara, wengi mlikuwa mnamuita Lete Polo, nakumbuka eh? Kwa hiyo shekhe wetu alhamdulillah. Lakini vile vile tunaye shekhe ambaye ni mlezi wa jumuiya, Shekhe Haji Hamisi Haji. Inshallah uje wasalimie Waislamu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea rehma kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, shukrani zetu kurejesha kwa Mwenyezi Mungu kutujalia sisi kuweza kusali sala yetu hii ya Ijumaa, na muomba tulipe kiukamilifu inshallah. Ndugu zangu katika imani, mimi ni bahati njema ndio mara yangu ya mwanzo kusikiliza hii. Kwa hivyo natarajia wengi pengine wasinifahamu fahamu, na wala sitaki kujieleza sana, nilikuwa Shabasi ndio aeleze kama ilivyozungumzwa. Kameka ni mlezi wa jumuiya toka ilipoanza mpaka mwaka 2010. Kazi hii nikampa Dr. Mselem. Nimetia kitu hapo Dr. Mselem, kila mwaka shangaa, mbona hujamuona kufunga vidonda huyo? Hapana, Dr. Mselem kumbe ni dokta wa moyo na hana chengine isipokuwa kubwa sana yale yaliyozungumza katika Qur'ani kwamba yeye anatibu moyo, anatibu ukafiri, ushirikina, unafiki na uasi. Kwa hivyo ni dokta. Wewe ukiwa umeepuka na vitu hivyo, basi moja kwa moja wewe tena iliyobakia wewe asa Mwenyezi Mungu na rehema zake kuna za kupepeno. Yaliyobakia yote, lakini hilo ndo jambo la msingi katika Qur'ani. Hili ndo nilompa yeye ni dokta. Baada ya kutoka jela mkilitumia sana jina hilo. Kwa hivyo na leo hapa nalitoa kwamba mmempa jina hilo. Wewe ni dokta, dokta wa kupoza moyo, kutibu maradhi ya moyo. Kama ukimsikiliza hotuba zake, maelezo yake, basi wewe sijui labda wewe mental case. Tumpata sasa. Kama wasema ndugu yangu kwamba mimi sikuitwa hapa kuzungumza chochote isipokuwa mnitambue, wale walikuwa hamnitambui na mshanitambua, inshallah itakuwa siku moja tutakutana tena inshallah. Sema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, nadhani tayari tumeshawaona na kilichobakia kwa sasa ni kumkaribisha shekhe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadida wa 'adhabnaha 'adhaban nukra fadhaqat wabala amriha wa kana 'aqibatu amriha khusra a'adda Allahu lahum 'adhaban shadida fattaqullaha ya ulil albabi alladhina amanu qad anzala Allahu ilaykum dhikra. Napenda mazungumzo yangu ya leo mbele yenu yawe ni aya hizo tatu, aya ya 8 mpaka ya 10 ya Suratu Talaq. Kuna vitu humu ndo nilitaka tukumbushane, tunavifahamu lakini Sisi binadamu tunaitwa insani kwa sababu ya tabia ya nisiani, tunasahau sana. Na Allah kwa sababu ya kujua udhaifu wetu akasema, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kuwa unakumbusha kumbusha ewe Mtume, kwa sababu kukumbusha kuna manufaa kwa waumini. Kwa hiyo kilichotukusanya sisi kwenye nyumba hii ni imani. Tunapaswa kukumbushana ili tupate manufaa ya kukumbushana. Aya hii ya 8, Allah anauliza swali, na swali alilouliza kuhusiana na ustawi, ustaarabu wa miji. Na Qur'ani ikizungumza miji huwa haimaanishi majengo au ardhi au miti iliyoota ndani yake, wanakusudiwa watu ambao wasema wadrib lahum mathalan ashab alqarya, ewe Mtume, hebu wapigie watu wako mfano wa watu wa kijiji au watu wa nchi fulani. Qarya ni eneo, jimbo, nchi, mji ambao watu wanaishi. Kwa hiyo Qur'ani kutaja qarya haikusudii kile kipande cha ardhi, wanakusudiwa wanaokaa hapo. Hiyo sio kusudio langu. Kusudio langu ni hizi aya tatu. Allah ameuliza swali, wa ka'ayyin min qaryatin, ni miji mingapi ambayo ilikuwa imestawi, ina ustaarabu, inavuma kwa umaarufu wa watu wake katika ardhi hii hii mnayoishi. Wakazi wa miji hiyo, atat an amri rabbiha wa rusulihi, walizidhulumu na kuzifanyia jeuri amri za Mola wao na mafunzo ya mitume waliotumwa kwenye miji hiyo. Yaani hiyo miji ni miji yenye ustaarabu, Allah aliwapelekea mitume, na mara nyingi mitume huenda kwenye miji mikuu, sio vijijini, mijini, hasa kwenye miji yenye ustawi na ustaarabu. Lakini watu wa miji huthamini walionayo, wakapuuza na kudharau ujumbe wanaoletewa. Kwa hiyo wanatofautiana na wajumbe wa Mungu. Kwa kitendo hicho ndo Allah akauliza, nimeshaangamiza miji mingapi katika ardhi hii? Sasa na sisi karya yetu generally tukiichukulia ni Zanzibar yetu hii, ilikuwa inavuma huko nyuma, ni kitovu cha ustaarabu. Watu mashariki na kati ya Afrika wengi wamekuja kusoma hapa maadili, dini, ustaarabu. Lakini leo tumevamiwa, hatufai pesa mbili. Ule ustaarabu wote, uadilifu, uaminifu uliokuwepo umepotea. Hali ya kuwa sisi kwa muda mrefu sana tuna walimu wa kutosha wa dini, tulikuwa na maadili mazuri ya dini, na ndo maana watu wa maeneo mengine kusiko na dini walikuwa wanakuja hapa kwetu kusoma dini. Sasa hivi hakuna ovu lililowahi kufanyika na linalofanyika sasa hivi duniani hapa kwetu halipo. Sasa swali lililopo kwenye aya si swali la mzaha la kulifumbia macho, ni swali linatisha, yani ni kama onyo Allah anatoa. Mnachofanya nyinyi wameshafanya wenzenu nikawaangamiza, nyie ndo kama nani? Ndo maana likaulizwa hilo swali, wakaayin min qaryatin atat an amri rabbiha, ni miji mingapi katika ardhi hii watu wake walizikataa amri za Mola wao, wa rusulihi, wakawapinga na mitume wa Mola wao. Yule mtume anayepelekwa pale Wanamkataa, anayewaagiza hawayakubali, anayewakataza wanang'ang'ania. Allah anasema inapotokezea hivyo kwa miji hiyo, fahasabnaha hisaban shadida, tukaiweka katika orodha mbaya. Nyinyi watu wa sasa mnasema kwenye blacklist kwamba hii miji haifai. Waadhabnaha adhaban nukra, na tukaiadhibu adhabu mbaya kabisa. Soma walivyoangamizwa watu wa Adi, watu wa Thamud, ashabul Aika na wengineo. Walipelekewa mitume wakabembelezwa kwa muda mrefu, lakini aya walizosomewa wakazikataa na hao mitume wakawafanyia jeuri. Allah anasema akawaweka katika orodha mbaya na akawaadhibu adhabu yenye kuchukiza. Fadhaqat wabala amriha, miji hiyo ikaonja adhabu za Mola wao kwa sababu ya makosa walioyafanya. Walizembea pahala, halafu wakabaki kuendeleza uzembe mpaka Allah akaamua kuwaadhibu, kawaangamiza. Tena asema adhaban nukra, adhabu mbaya sana kawaadhibu. Fakanat aqibatu amriha khusra, mwisho wa jambo la nchi hiyo, ule ustaarabu wote waliokuwa nao, umaarufu waliokuwa nao ukaishia katika hasara. Ustaarabu wao haukuwa na tija, miji yao ikabaki historia. Kwa hiyo Allah anasema aadda Allahu lahum adhaban shadida, watu wenye miji, watu walio kwenye miji isiyosikia, Allah kawaandalia adhabu mbaya, adhabu kali. Aadda Allahu lahum adhaban shadida, Allah amewaandalia watu wa miji ambayo wanayo habari ya utume, yani ujumbe wa mtume umefika, kitabu kutoka kwa Mola wao kimewafikia, wanasomewa, alafu wasithamini aya za kitabu wala wasende mwendo wa mtume wao. Aadda Allahu, ameandaa Allah, lahum, kwa watu kama hao, adhaban shadida, adhabu kali sana. Sasa mtu kuwa Muislamu, mtu kuwa mu'min, halafu akawa anayapenda yale yanayofanywa na kafiri, akawa anachukizwa na yanayofanywa na mu'min kama anavyojinasibu yeye. Sasa huyu huwa sio mu'min tena, kesha ukataa na huo Uislamu. Yeye na wale anaowapenda wanakuwa wako sawa sawa. Arrajulu ma'a man ahabba, mtu siku zote huhukumiwa kwenye kundi la wapenzi wake anaowapenda. Wewe ukishabikia Simba unakuwa Simba, watu wote watasema yule Simba bwana, ndiyo eh? Kwa mambo ya mpira wenu. Ukishabikia Yanga watu wote watasema yule Yanga, wanakuita we Yanga japo huchangii chochote, lakini unaitwa Yanga. Sasa ukijinasibisha kimapenzi na kundi lolote, wewe ni memba wa hilo kundi. Aadda Allahu lahum adhaban shadida, watu ambao wanakwenda kinyume na mafunzo ya kitabu na mwongozo wa mtume aliyetumwa, Allah huwaandalia adhabu mbaya. Fattaqullaha ya ulil albabi, basi enyi watu wenye akili mcheni Mungu. Na kumcha Mungu ni kuchukua tahadhari, siku ukirudi kwake usende kakukasirikia. Hiyo ndo takwa Allah, ujikinge na marejeo mabaya. Fattaqullaha, hilo ni onyo. Mcheni Allah ya ulil albabi, enyi watu wenye akili. Kama mna akili, jueni kupanga na kuchagua, mfanye yanayowahusu. Yale ambayo mmekatazwa achaneni nayo. Fattaqullaha ya ulil albabi alladhina amanu, mcheni Allah enyi waumini wenye akili. Qad anzala Allahu ilaikum dhikra, Allah amekuteremshieni kitabu cha ukumbusho, kithaminini, kisomeni, muyatumie yaliyomo ndani yake. Sasa si kitabu hatuna. Ningelipenda nikapata jawabu. Si kitabu cha mwongozo hatuna. Maisha yetu tunayoishi yanaendana na miongozo ya hicho kitabu? Hayaendani. Nani wa kulaumiwa? Tunakusanyika humu kwa mnasaba wa kwamba sisi ni waumini, lakini yale tuliyoamrishwa hatuyatii katika matendo, hatutendi. Yale tuliyokatazwa yanashamiri huko nje, na sisi tunaona, tunashabikia. Yale yenye madhara ndo tunayosaidia yawepo, yale yenye faida kwetu kila mtu anayafumbia macho, yanaogopewa. Aya zinaonya kama hivyo, na sisi tunajinasibisha na imani. Kwa hiyo ni tafsiri mbaya na picha mbaya kwetu. Tutaishi wenyewe tukajipa moyo kama ni Waislamu, lakini mtu muda wake ukiisha, tukisema qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anarejea vibaya anakokwenda kwa Mola wake. Hili tusilifumbie macho, tunatakiwa tuwe waangalifu na tulifanyie kazi mwafaka. Na katika sura ya 16 inakuwa ni Suratu Nahli, aya yake nambari 90. Allah amesema kwenye hiyo aya, inna Allaha ya'muru, Allah anaamrisha. Allah akiamrisha huwa anamuamrisha nani? Anayekubali amri za Allah. Wanaamrishwa waumini. Kwa hiyo kuna amri, sio ombi, amri. Inna Allaha ya'muru, Allah anaamrisha kwenye miji humo yenye ustaarabu, Allah anaamrisha vitu vifanyike na anakataza vingine vidhibitiwe. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Ni mambo matatu hayo anaamrisha Allah, na kama kuna mahala kuna waumini lazima amri hizi zifanyiwe kazi, zitekelezwe. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Allah anaamrisha uadilifu. Jamii ya watu lazima iwe na usimamizi, supervision, iwe ina uongozi. Kwenye familia yuko baba mwenye nyumba, ndo kiongozi wa familia, yeye ndo anakuwa masul kwenye nyumba yake, ana mkewe na watoto waliozaa na huyo mke, yeye ndo mwenye majukumu juu ya familia hiyo. Kama ni nchi, tuna watu wanapiga kelele kila siku, nchagueni, nchagueni niwatumikie. Akabeba jukumu la uongozi mpana wa jamii kubwa, yeye ndo masul kwa jamii yake, ataulizwa. Kwa hiyo tusikimbilie kutaka madaraka kama Mtume alivyoonya. Mtume ameonya na hadithi mashuhuri ipo tena sahihi, anasema kuwaambia masahaba wake, innakum satahrusuna ila al-imara au ala al-imara wa satakunu nadamatan yauma al-qiyama, nyinyi mtakuwa na tabia ya kukimbilia uongozi, uamiri. Yani kila mtu anapenda aitwe kiongozi sehemu fulani, lakini uongozi ni dhamana, ina haki zake, lazima umudu kuzitekeleza. Nyinyi mnang'ang'ania uongozi, lakini uongozi itakuwa kwa watu wengi ni majuto siku ya Kiyama. Wasatakunu nadamatan yauma alqiyama. Leo unapenda uwe kiongozi, lakini siku ya Kiyama utakuja kujuta kwa nini ulikuwa kiongozi.
Jamii pana yenye watu wanaoitwa viongozi ndo walipaswa wawe wanaendana hasa na mafunzo ya Qur'ani, madamu wanajiita ni Waislamu. Qur'ani ndo maneno ya Allah aliyetuumba. Anasema kwenye jamii zenu hizi, kwenye miji yenu hii, Allah anaamrisha musimamishe uadilifu. Yani mambo ya usimamizi wa haki za watu, haja za watu, wale wanaodhamana waonyeshe uadilifu. Yani kila neno moja ni pana sana, na wakati wa kufafanua au kuchambua neno moja moja sina kwa leo, lakini mnafahamu nini uadilifu. Allah anaamrisha kwenye masala ya usimamizi wa jamii uadilifu uonekanwe. Kwa hiyo ndo nimeanza huku kwenye ngazi ya familia, ngazi za vijiji. Kwa mfano hapa tupo Potoa Kae, au tujalie Potoa nzima hii kwa ujumla wake. Basi wale watu wazima wa hapa Potoa, watu wenye ilmu wa hapa Potoa, watu wanaojua principles of administration wa hapa Potoa, wanapaswa wakae wayaangalie maslahi mapana ya Potoa. Nikisema hivyo mnanifahamu? Isiwe Potoa kama Potoa iko tu, kila mtu anafanya lake. Tunayo guidance, muongozo, ndio hiyo kitabu tulicholetewa, kina aya za Allah. Walioangamizwa walizifanyia utovu wa adabu aya, tumeambiwa atata an amri rabbiha wa rusulihi, amri za Mola wao wamezifanyia jeuri, muongozo wa mitume wao wameukataa, wakaangamizwa. Sasa tuthamini hawa watu wetu kama Potoa, lazima watu wa Potoa wawe wanawajua watu wao wenye elimu za fani mbalimbali, halafu wanufaike nao, watumie zile elimu zao ili Potoa kwa muktadha wa miji mingine watu wapate kupiga mfano, mashallah, wenzetu Potoa wanaenda vizuri. Kama kuna amri, Potoa isimamie amri za Mola wetu zitekelezwe hapa. Kama kuna makatazo, Potoa isimamie. Yani ndo natoa mfano, sio kwamba naisubukua Potoa na Donge ndo hivyo, au Donge ndo kumebomoka zaidi kwetu. Natoa mfano wa hapa nilipo, mnanifahamu vizuri eh? Sijaja nikasema naisugua Potoa, nimepiga mfano wa mji au kijiji ndo nikataja hapa nilipo, na ningekuwa Donge kwetu ningesema pale nilipo. Mmenifahamu eh? Sasa watu ndo wanaoleta taswira ya mji. Ukisikia unasifiwa mji, mji mzuri, ni kwa sababu ya uzuri wa watu wake, na ukisikia unalaaniwa mji huu, mji mbaya, ni kwa sababu ya ukhabithi wa watu wake. Na hao unaosikia wameangamizwa ni kwa sababu watu wenyewe walikuwa wa miji hiyo wabaya. Sasa maendeleo ya miji au vijiji au familia yanapaswa yasimamiwe na wahusika wenyewe, familia yenyewe, kijiji chenyewe, mji wenyewe, nchi yenyewe. Lakini fekta kubwa ni kwamba sisi ni Waislamu, sisi ni waumini. Mwongozo wetu mkuu ni maneno ya Mola wetu, Qur'ani tukufu. Aliyekuwa bingwa wa kutafsiri huu mwongozo ni mtume aliyetumwa kwetu. Lazima tujue mwenendo wa mtume, mtume kaongoza vipi, na sisi ndo tuongoze. Maisha yetu yatakuwa mazuri hapa duniani kabla hatujafika peponi, kama tutafanya hivyo. Kwa hiyo Allah anaamrisha uadilifu. Kuna siku katika masiku ya maisha ya mtume Maka kabla ya hijra, alikutana na hasimu wake mkubwa, yani ni mtu waliokuwa hawaelewani, wanagombana, anaitwa Walid ibn Mughira. Walikuwa wanamkejeli. Walidi alipomkuta mtume njiani tu akaambia, Muhammad, leo kuna mpya gani umeteremshiwa? Na mtume haishiwi na mpya, hamlazi mtu ovyo bila dozi.
Akaambia leo ipo mpya, nisomee. Mtume akamsomea aya hii nambari 90 ya sura ya 16. Mpya ya leo, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Walidi alinyamaza kimya kwa dakika kadhaa, anayadadavua haya maneno aliyoambiwa. Akamwambia inatosha, wallahi maneno ulionambia haya si maneno ya binadamu, haya kweli ni maneno yanayotoka kwa Mola Muumba. Akatoka huyo akaenda zake. Alipofika huko kwa makhabithi wenziwe akawaambia vile vile alivyomwambia Mtume, nimesikia kwa Muhammad maneno, kwa hakika ni maneno yamenyooka na hakuna ambaye atayaleta chini. Kweli hayo ni maneno ya Mungu Muumba. Kafiri, mpinzani mkubwa wa Mtume, kakiri unyoofu wa maneno ya Qur'ani, kwamba binadamu hana vigezo hivi vilivyotajwa hapa. Huyu aliyeleta vigezo hivi lazima ni Mola Muumba kweli. Binadamu akawa juu, hataki umwambie afanye uadilifu. Akifanya uadilifu mambo yake hayanyoki, lazima apinde, abene, anyang'anye, adhulumu, ashushe wengine waliokuwa wako juu, apandishe anaotaka yeye kwa maslahi yake. Lakini wewe bwana kakiri haya ni maneno ya Muumba kweli. Kwa hiyo na sisi tunufaike nayo, tusimamie hapa kwetu hivi vitu vyo vinafanya kazi, vipambe wasifu wa jamii yetu. Vijana, watoto wajue juu yao kuna wazee, wawathamini na wawaheshimu wazee wao, na wazee nao wasijipwetekeze wakakaa ovyo ovyo tu. Wazee ndo wanatakiwa wawe vielelezo vya ilmu, vielelezo vya usimamiaji wa haki. Neno likisemwa na mzee halafu limenyooka, limekubaliana na vigezo vya kielimu, basi hilo linakuwa kama sheria. Watu wengine wote ni sam'an wa taa. Lakini mzee mwenyewe ndo anakuwa mtu mzima ovyo, hapati heshima kwa vijana wa chini. Lakini wazee, kuweni na utamaduni hebu wa kukaa pamoja, wa vijiji mbalimbali, wa familia tofauti tofauti, muondoshe zile taasubi, nyinyi mkae pamoja, na walio chini lazima watanyooka. Mmenifahamu? Kama Allah amehimiza i'tisam, wa'tasimu bihablillahi jamia, wale wanaoonekana ni vinara, walimu wenye elimu katika eneo fulani, wakaonyesha wao mfano, wakasema jamani, haya tulete i'tisam. Kama kila mmoja katika hawa nyuma yake kuna kundi, yale makundi automatically yatakuwa yameshikamana, ndivyo sivyo? Viongozi wao ndo wako pamoja, wanakaa, wanapanga, wanajadili, wanatoa maazimio, maazimio wanashusha chini wote kwa pamoja. Wameondosha farka, hakuna mizozo. Jamii yote iliyo chini ya watu hawa itanyooka, itakuwa na mwenendo mmoja. Hapo uadilifu utapatikana. Lakini kama kuna watu watano au watatu kwenye jamii fulani, kijiji fulani, hawa watatu kila mmoja na lake, halafu kila mmoja nyuma ana kundi, ndo anajifakharisha kwa kundi lake, hapana muendelezo katika kijiji hicho. Ni mechi isiyokwisha na hajulikani mshindi maisha, malumbano tu itakuwa, na vita vya siri vile wanaita vya nguvu ya kiza. Watu mabingwa wana fani zao humu vijijini wanatumia. Kwa hiyo Allah anaamrisha uadilifu na anakemea miji kuwa ya ovyo. Kwa hiyo enyi wenye miji, wenye vijiji vyenu, kama ni kwa sababu ya imani, kama imani imo nyoyoni mwenu, hebu liangalieni hili, kaeni pamoja, mjadili maslahi. Potoa mkifanya hivyo, Tazari wakafanya hivyo, Nyanjale sijui wapi wakafanya hivyo, Donge wakafanya hivyo, yani ni nchi nzima itanyoka tu.
Yaamuru bil adli. La pili, wal ihsani. Allah anaamrisha ihsani. Ihsani ni neno lilojumuisha kila aina ya wema, upole, ukarimu, misaada baina ya watu, kusaidiana, kila mmoja kujali shida ya mwenziwe. Hiyo ni ihsani katika jamii. Haiwezekani wengine wamelala wanashiba, wengine wakalala na njaa, kama Mtume alivyosema, laisa minna man bata shabanu wajaruhu bijidarihi jaiun, hayuko pamoja nasi, si Muislamu mwenzetu anayelala kwake kashiba usiku, unampitia usiku kashiba, jirani yake waliepishana ukuta tu wa nyumba, yani nyumba na nyumba, kalala na njaa, huyu si mwenzetu. Yani kuna haki ya ujirani, lazima ujue. Ukishajua ya kwako, ujue na jirani yako yameendaje. Kwa hiyo kila jirani na jirani yake wakapeana support, maisha yanakuwa mazuri. Mtume pia amefundisha adabu ya watu kufanya ile ikram ndogo ndogo hata kwenye vyakula. Kamwamrisha sahaba wake, ukipika mchuzi ongeza maji. Yaani unao uwezo mwenyewe kama ndo mpya kwenye maisha ya kujitegemea, wewe na mkeo tu. Mkeo anao uwezo wa kupika mchuzi, hata bakuli likianguka haumwagiki. Chuzi la bibi na bwana linaitwa. Lakini Mtume asema hakutaka hivyo, huo uchoyo, ubinafsi. Ukipika mchuzi nyumbani kwako, ongeza maji kwenye ule mchuzi. Hata kama nyinyi mko wawili au watatu, msiseme tunapika wa saizi yetu. Ongeza kidogo maji, yani kiwango cha ule mchuzi kiongezeke, ili upate wa kumpelekea na jirani yako kwenye kibakuli. Umepika kwato za mbuzi na we unayo nyama yako steki ya mbuzi, basi angalau ile kwato kata kita kaka kaka, mtilie kwenye kibakuli jirani, atasema nimekunywa mchuzi wa mbuzi. Jirani akawa mnyonge, anashukuru kwa ihsani ndogo tu unayomfanyia. Hasadi inapungua, mapenzi yanajengeka baina ya watu, na yeye atakuja kupika chatunu kesho yake, atakukumbuka na yeye akuletee kwenye kibakuli au kisahani cha chai. Tulitakiwa tuishi hivyo. Zamani watu walikuwa wanaishi hivyo, na mimi nakumbuka wakati wa udogo wangu, kwanza nimeishi kijijini. Mwezi wa Ramadhani hatufuturi ndani sisi. Nadhani hata na huku ndo Zanzibar ndo mila ilikuwa hivi. Watu wanatandika uwanjani, sehemu hii wanaume na akina mama sehemu hiyo. Akipita mtu kachelewa na safari zake, haruhusiwi kupita hapo. Bwana njoo shuka, tafadhali njoo tufutari. Lakini ukarimu ule sasa hivi umeondoka, maana ukimkaribisha mtu chakula unakuja kupewa kesi ya ubakaji hapo hapo. We ulikuwa una nia mbaya na huyu mtu. Yaani mtu anakuhukumu kwa nia yako moyoni, kama anajua nia ya mtu vile. Zamani tunasaidiana mpaka kwenye vyombo vya usafiri. Unapita na pikipiki yako, mwenzio anaenda kwa mguu, bwana unakwenda wapi? Humjui. Ah, mimi nakwenda hapo mbele Kivunge, basi panda twende. Unamchukua mpaka Kivunge, we unaendelea na safari yako. Lakini siku hizi unaogopa, pengine atakuwa jambazi huyu, mimi naendesha, atakuja kunipiga bisibisi ya ubavu, achukue na hii pikipiki aende zake. Yale yaliyoamrishwa yametoka kwenye wasifu wa maisha yetu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani, ameamrisha uadilifu kwa wale wenye dhamana za usimamizi wa mambo, wawe waadilifu. Akaamrisha ihsani kwenye maisha ya kawaida ya watu, baina ya mtu na mtu, familia na familia, kikundi na kikundi, kijiji na kijiji, nchi na nchi, mtendeane wema. Na la tatu aliloamrisha, wa itai dhil qurba, ameamrisha Allah watu kushikamana kwenye familia zao. Dhal qurba ni mtu aliyekuhusu kwa baba yako na kwa mama yako. Alqaraba ndo imezungumziwa, ule undugu wenu ule. Kwa hiyo kila mtu kwenye familia yao anatakiwa awe ni kiungo muhimu, awe ni mwenye msaada kwao. Allah aliyetuumba ndo katuamrisha hivyo. Matatu hayo kaamrisha. Baada ya matatu aliyoamrisha, kuna matatu kakataza, akasema wayanha, na anakataza hayo kaamrisha.
Al-adlu wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Aliyokataza yanha anil fahshai wal munkari wal baghi, anakataza matendo machafu kama zinaa. Zamani ilikuwa heshima ya mtu hapa kwetu inaonekana, na mpaka inafanyika harusi, mwanamme anaoa mtoto mwenzake wa kike, mara nyingi unakuta bikra, na wazee wanaandaa zawadi maalumu, mtoto wao akawa kajitunza kajiheshimu. Lakini leo inakuwa ni ajabu hiyo kumkuta mwanamke bikra. Wewe ukenda kuchukua, unaenda kuchukua mtu mzima mwenzio tu, na mwenyewe usharidhika basi. Mnaona mambo yalivyovurugika hivyo, eh? Allah amekataza matendo machafu ya tabia, hasa kwenye miji yenu ndo msimamie haya. Wale wa zamani wazee wetu waliwezaje mpaka sasa hivi ishindikane? Wazee wetu akionekana mtoto wa kiume baleghe inamsumbua, yuko chuoni bado madrasa anasoma, anakwenda kuagiwa na babake. Maalim, kijana wako namtaka Alhamisi akanipeleke safari yangu. Mwalimu keshajua, mtoto mwenyewe hajui. Mwalimu anambia hamna tatizo bwana, Alhamisi wewe mchukue tu. Anakwenda kupigwa chuo, anapewa mke. Anakwenda kupewa mke, hajui kutafuta kanga wala kutafuta kanzu wala kutafuta tasi wala chochote. Yeye na mkewe wanakula kwao. Wazee walikuwa wanajali ile heshima tu ya watoto wao. Huyu mtoto anasumbuka na bale hivi, asende akaharibu huko akavunja heshima kwa watu, nikaja nikalaumiwa mimi sijui kulea, ataniaibisha huyu mtoto. Anadhibitiwa mtoto wa kiume mapema, na wa kike akipata ukubwa tu wazee wanaanza basi, naona ami yake fulani au mjomba wake fulani au bwana fulani anaye mtoto wa kiume kule, twende tukayatengeneze haya mambo, tutengeneze udugu. Wanajali heshima za familia zao mapema. Watoto wadogo wanaozeshwa zamani, tena wazee ndio wenye jukumu la kulea watoto wao mpaka waweze kujitegemea wenyewe. Kama mtoto anapewa mke yuko madrasa, yani hana kazi, kwa hiyo akirudi nyumbani kwao yeye na mkewe, baba yao kesha tafuta, ndo wanakula. Na zamani kanga ndo mwaka mara moja, si mnakumbuka? Balozi ndo anakuja na pea zake za kanga, mzee anatoa oda tu, wanaohitaji kanga kwangu wangapi, anakata na za watoto wake. Hakadha. Kwa hiyo machafu hayatakiwi. Sasa ni jukumu letu sisi kudhibiti machafu. Sisi tunafurahia kuona mabinti zetu magharibi mpaka saa 2 ya usiku mpaka saa 4 wako nje wanazungumza ovyo tu na watoto wa kiume, wala hatuwagombi. Wanafanya safari za kujifurahisha. Kama kule kwetu mjini, sijui kuna klabu za starehe zinaitwa majina ya ajabu ajabu, nyingine inaitwa Mjini Joto, nyingine inaitwa Entebbe, nyingine. Watoto wa kike wadogo wanaenda. Tena sio aibu siku hizi kufanya machafu, wanachukua gari la wazi kama fuso lile, linatiwa mziki ndani, watoto wari unawaona wanakata viuno kama hawana mfupa. Yaani wewe ndo unaona aibu kutizama, unainamia chini. Jamii yetu iko hivyo. Yaani hata tukisimulia hivi nyewe mnafurahi, eh? Hamjui laana hii. Hamjui kwamba hii ndo sababu ya hiyo miji iliyopewa dini ikaangamizwa. Tumefikia hapo. Mnanifahamu vizuri? Haya Allah kakataza. Na madam kakataza, tuliokatazwa ni sisi. Tujipange humu kwenye miji na vijiji vyetu, tutayadhibiti vipi masala haya? Maana ndo katazo. Kila mwenye mtoto wake avae uhalisia, achukue uhusika, aplay part yake. Tuwadhibiti watoto, mambo yanazidi kuharibika. Zinaa siku hizi imekuwa jambo la kawaida, au sijui kwa sababu na si wenyewe wazee tunafanya, kwa na watoto wetu tunaona haina noma, ndo mila ya mji. Wayanha anil fahshai, Allah anakataza mambo ya fawahish. Wal munkari, na anakataza munkarati. Munkari ni mambo yote ambayo ni dhambi. Allah kakataza na kasema atakayefanya atamwadhibu.
yakiwemo katika masala ya ibada, aqida na miamala. Munkarati zote kakataza zidhibitiwe. Walbaghi, na magomvi. Mangapi hayo yaliyokatazwa? Mangapi? Wayanha anil fahshai walmunkari walbaghi. Allah anakataza fawahish kama zinaa na ndugu zake, anakataza munkarati kama mambo ya miamala mibovu ambayo ni dhambi, yamekatazwa, na anakataza magomvi, watu kugombana. Sasa hivi kuna migomvi mpaka kwenye vijiji vyetu hivi, pengine vinaanza kwenye timu za mpira za watoto wetu. Timu fulani ilifungwa na timu fulani, wakafanya waliofungwa fujo, mmoja kapigwa kisu. Familia ya waliopigiwa kisu mtoto wao, na wao wanarejesha mapigo. Mradi unakuwa ni ugomvi wa kijiji. Kumbe wazee ndo walikuwa wana dhamana ya kusimamia watoto wao, wamefeli kwenye usimamizi. Sasa madhara yanayokuja ndiyo mazao ya kufeli kwa wazee wenyewe. Hawakukaa kwenye kutekeleza majukumu ambayo walipaswa kuyasimamia. Yaidhukum, anakuwaidhini Mola wenu kwa hayo, la'allakum tadhakkarun, yatieni akilini. Inategemewa mtafahamu nini umuhimu wa hayo mlioamrishwa na nini faida ya hayo yaliyokatazwa, kama mtayadhibiti kweli. Kama mna akili hapo, mmeamrishwa mambo muhimu sana. Nimalizie maneno yangu kwa aya nyingine za Qur'ani. Ni nyingi zimefuatana, lakini nitasoma japo mbili kwenye sura ya 17. Hiyo ilikuwa ni sura ya 16 aya ya 90. Sura ya 17 aya ya 28 na 29, Allah anasema wa ati dhal qurba haqqahu. Kule kwenye aya ya 90 siko itai dhil qurba, mtu kuwa na msaada kwa ndugu zake kwao. Sasa na hii inaamrisha hasa sura ya 17 suratu Isra, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabili. Hii anasemezwa mtu mmoja mmoja, mie na weye. Allah akikukirimu uwezo akakupa kidogo wepesi wa maisha, basi alichokupa wewe Allah ukitumie kwa maslahi yako, halafu wanufaike na wengine, hasa walio karibu na wewe katika nasabu yako. Wewe muumini, wewe ambaye Mola wako kakupa chochote alichokupa, anakuamrisha baada ya kukupa, wa ati dhal qurba haqqahu, mpe haki yake ndugu yako katika ukoo wako, kwenye familia yako, kwenye unalolipata wewe mna na haki za ndugu zako. Wa ati dhal qurba haqqahu, mpe haki yake ndugu yako wa karibu, yani ni ndugu kwenye familia yako, usiangalie wa mbali ukatelekeza wa karibu. Ukishajisikia uko well off yako, yale ya muhimu yamenyoka, na msaada kwa ndugu zako unatoa, kikizidi Allah akikutilia baraka tena utaangalia na wengine, walmiskina wabna sabili, na maskini wengine japo hawakuhusu, ukiwa na uwezo watizame. Watu wasafiri tu walioharibikiwa na safari zao, hata hapa si wenyeji, na wao wana haki yake kwa wenyeji wa hapa, wana haki zao kwa wenyeji wa hapa. Lakini kwanza anza nyumbani, ati dhal qurba haqqahu, halafu ndo walmiskina wabna sabili, ndo uangalie masikini wengine na watu wasafiri wanaoharibikiwa na safari zao. Lakini katika kutoa, hiyo kauli ati toa, mpe, sio utoe kila ulichonacho. Allah hajasema hivyo. Wala tubadhir tabdhira, usifanye ubadhirifu katika kutoa kwako. Usijifanye tena ndo nimeamrishwa na Mola wangu nitoe, mimi nikipata chote nakitoa. Hajakataa Allah wewe uweke akiba. Tumia matumizi yako ya lazima, weka na akiba. Leo umepata, pengine siku tatu zijazo usipate kitu, akiba yako itakutoa. Lakini kila ukipata, fikiria na wewe kutoa sadaka, ili Allah akilinde kile ulichokiweka akiba na akikuze kiwe na baraka na faida. Wala tubadhir tabdhira, usifanye ubadhirifu wa aina yote kwenye matumizi ya neema aliyokupa Allah. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, wenye kufanya ubadhirifu kwenye matumizi hawa ni ndugu zake sheitani. Sheitani ndo anawaamrisha hivyo.
Nilipitia kwenye mazingira niliyokuwepo, kama mnafahamu, wa takriban miaka 9. Yaani huko nimekutana na watu wa sampuli mbaya mbaya nyingi tu. Huko kuna watu majambazi wa kutumia silaha nimekutana nao. Tukiwa kule ndo tunakuwa kama ndugu. Wenyewe tunasema kaingia mahabusu mpya, tunaambizana mchukue maelezo. Yaani unamhoji mwenzetu, umefanya nini kilichokuleta hapa? Basi mtu anafunguka tu. Ni bwana, ni mtu mpigaji. Tulitoka na ofisa wetu. Ukisikia ofisa katika historia za stori za watu wa kutumia silaha, ofisa ni yule mwenye kuwa na bunduki kama bastola au SMG. Wengine wanazo mpaka zile LMG za mkanda zile, anajitupia mkanda wake kama unavyo wanafanyia ujambazi. Sasa yule mwenye silaha ndo anaitwa ofisa. Umefahamiana? Na wengineo wanakuwa na kila mmoja na kipaji chake na dhamana yake. Sasa ukihoji, we kazi hii umefanya miaka mingapi? Sema for so long, yani muda mrefu tu. Yani tunafanya siku hizi tunapata milioni 300, bilioni 1, yani wanapiga sehemu ambazo wanatoka vizuri. Kaambia sasa singetosha hii mipigo miwili mitatu mlofanya, halafu simshapata msingi wa kutosha. Mnakuwa kama wangapi? Kama watano hivi. Sasa watu watano mmepata milioni 300. Si ushapata msingi tena utubu ufanye? Hiyo ukiipata mwanangu unakesha baa mpaka unaimaliza, halafu ndo mnafanya kazi nyingine. Mnafahamu eh? Yani yake shapata hela, anatafuta hela kwa ajili ya starehe. Kwa hiyo akishaipata ni kwenda kwenye viwanja vya starehe wakatumie kama sangara vile akiingia kwenye bakuli ya sukari. Yani anakula mpaka tumbo linakuwa jeupe kama bofu. Anatoka anaenda kukojoa, anarudi mtupu, anaanza tena mpaka waimalize baraka ile sukari. Sasa na wao ndo hivyo, akapige kazi, wakisalimika salama wanastarehe kwanza, zikimalizika au zikikaribia kwisha, huku ndo wana watu wao wa kuwatafutia michongo, wapi kuna nini, nani anafanya nini, wanaenda kupiga nyingine, wanakuja kustarehe. Sasa Allah hajataka hivyo, huo sio mfumo mzuri. Sema wala tubadhir tabdhira, kwenye matumizi msifanye ubadhirifu. Kuweni makini kwenye mapato, umiliki wa mlichopata na matumizi pia, msifanye ubadhirifu. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, wenye kufanya ubadhirifu kwenye matumizi hawa ni ndugu zake sheitani. Ndo kama hawa sheitani ndo wanawapelekesha hivyo, wanaua, wanafanya madhara makubwa makubwa, halafu hicho wanachokipata wanakiharibu chote. Maana ni kustarehe, wakalewa, halafu wakafanya makosa mengine. Ni ndugu zake shaitani. Wakana shaitanu lirabbihi kafura, na shaitani kwa Mola wake ni kiumbe aliyekufuru. Nyinyi mmeamini, sio makafiri. Kwa hiyo msiwe sawa na hawa ndugu zake shaitani. Nikifanya majumuisho kwa nilichozungumza kwenye hizi aya za sura tatu, Suratu Talaq, Suratu An-Namli na Suratu Isra, ni kwamba jamii hujengwa na wajenzi wa jamii ni wale wanajamii wenyewe. Lakini jamii inayojengwa uwezekano wa kubomolewa vile vile upo, na hawa wabomoaji nao ni makini, wanatumia akili kupita kiasi. Sasa sisi jamii yetu ni nzuri, yenye maadili mema, ina watu Allah kawakirimu elimu, tuwatumie wataalamu wetu, mnanifahamu eh? Na pia tuwe na uwezo au ujuzi wa kuwatumia watu wanaoweza kutrace juhudi za maadui zetu wanaotubomolea jamii, tupate skills za kujikinga na shari yao. Mmenifahamu au nimewaacha kidogo? Jamii yetu hii tutakwenda kuulizwa kwa Allah. Mji wetu huu ndo unajengeka kwa kuwepo sisi wanajamii. Tunatakiwa tuipambe jamii yetu na sifa nzuri zenye maadili, tutengeneze kizazi kilichokuwa chema. Mmenifahamu vizuri eh? Na kwa sababu jamii yetu ina maadui wanaiharibu, Lazima tuwe na watu ambao watakuwa na ujuzi wa kujua mbinu wanazozitumia maadui zetu. Hawa watakaokuwa wanajua mbinu za maadui zetu watunufaishe sisi kwa kutukinga na shari zinazopangwa na maadui. Yani tuwe na watu kwenye jamii zetu wa kila fani. Tuwe na utamaduni wa kuzalisha rasilimali watu, human resource wanaita kwa kizungu. Tunahitaji wataalamu wa majenzi, maana miji inakuwa. Tunazalisha watu wahandisi wa majengo. Tunahitaji watu wenye uwezo wa uongozi, tunazalisha watu, tunawasomesha uongozi. Tunahitaji watu wenye skills za kiuchumi, tunazalisha watu wa kiuchumi. Watu hawanufaiki na manufaa ya elimu zao wao wenyewe binafsi, wawe wana maslahi kwa jamii pana. Maslahi yao wenyewe binafsi yanakuwemo, lakini pia na mchango wao kwenye jamii unahitajika. Ndicho tulichojifunza kwenye hizo aya zote, kama mmenifahamu vizuri. Kwa hiyo nawaachieni, lakini siwaachii kwa sababu na mimi mwenyewe yananihusu. Mimi na nyinyi pamoja tukae tufikiri namna gani tunaweza tukaleta mabadiliko ya taswira ya jamii yetu pana, ya nchi yetu hii kwa ujumla. Tulipozaliwa tunapapenda, na ndipo tulipozeekea, tutakufa na tunaacha kizazi chetu kisiharibike. Kama nimeeleweka, falillahi alhamdu. Na mpaka hapo naona sitoendelea. Jumuisheni hutuba ya Ijumaa na haya machache niliyozungumza kwa leo naona yanatosha. Namuomba Allah atupe manufaa ya hichi tulichokumbushana inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana.